Amesimama mlangoni, anabisha kwa upole. Asikiaye sauti yake Bwana ataingia ndani, ale na anywe kutoka kisima kisokauka. Tazama, amesimama mlangoni, anabisha kwa upole. Asikiaye sauti yake Bwana ataingia ndani, ale na anywe kutoka kisima kisokauka. Mwamba wa kale ni Yesu, jiwe la pembeni, uliokataliwa na waashi, limekuwa ngome imara. Kama vile Musa alisimamisha joka la shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amesimamishwa msalabani. Yeyote amtazamaye Yesu apate uponyaji. Mwamba wa kale ni Yesu, jiwe la pembeni, uliokataliwa na waashi, limekuwa ngome imara. Kama vile Musa alisimamisha joka la shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amesimamishwa msalabani. Yeyote amtazamaye Yesu apate uponyaji. Wengi tumepotoka tukidhani tumo njiani sawa. Mapenzi ya Mungu yaliyo halisi hayadhihiriki kwetu, lakini neno la Mungu halimo mioyoni mwetu. Wengi tumepotoka tukidhani tumo njiani sawa. Mapenzi ya Mungu yaliyo halisi hayadhihiriki kwetu, lakini neno la Mungu halimo mioyoni mwetu. Mwamba wa kale ni Yesu, jiwe la pembeni, uliokataliwa na waashi, limekuwa ngome imara. Kama vile Musa alisimamisha joka la shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amesimamishwa msalabani. Yeyote amtazamaye Yesu apate uponyaji. Mwamba wa kale ni Yesu, jiwe la pembeni, uliokataliwa na waashi, limekuwa ngome imara. Kama vile Musa alisimamisha joka la shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amesimamishwa msalabani. Yeyote amtazamaye Yesu apate uponyaji. Mwamba wa kale ni Yesu, jiwe la pembeni, uliokataliwa na waashi, limekuwa ngome imara. Kama vile Musa alisimamisha joka la shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amesimamishwa msalabani. Yeyote amtazamaye Yesu apate uponyaji. Mwamba wa kale ni Yesu, jiwe la pembeni, uliokataliwa na waashi, limekuwa ngome imara. Kama vile Musa alisimamisha joka la shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amesimamishwa msalabani. Yeyote amtazamaye Yesu apate